Kumsubiria Mungu.
You need to see for you to endure your present circumstances.
Unahitaji kuona ili uweze kuvumilia maisha yako sasa.
You need to see for you to rise above what you are going through right now.
Unahitaji kuona ili uweze kuinuka zaidi ya hapo.
Ask Him to restore the vision.
Muombe kurejeshe maono yako.
Ask Him to restore your vision.
Muombe arejeshe maono yako.
Ask Him to restore your vision.
Muombe arejeshe maono yako.
That lost vision.
Yale maono yaliyopotea, maono yaliyopotea, maono yaliyopotea, muombe kurejeshe sasa.
That lost vision. That lost vision. Ask Him to restore it in the name of Jesus. Ask Him to restore it in the name of Jesus.
Muombe arejeshe sasa.
Ask Him to restore it.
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 Muombe arejeshe sasa.
I want you to cry and say, Jesus, I want you to restore my lost vision.
Nataka umlilie Bwana na useme Yesu, rejesha maono yangu yaliyopotea, nirejeshee ndoto zangu zilizopotea, nataka nirejeshe maisha yangu, nataka nirejeshe Bwana, nataka nikuone unapotaka kunipeleka, nataka nione pale unapotaka kunipeleka Bwana, nataka nikuone unapotaka kupeleka biashara yangu, nataka nione unapopeleka kazi yangu, nataka nikuone Bwana.
I want you to restore my dreams. I want you to restore my life direction. I want you to restore where you are taking me. I want to see where you are taking me. I want to see where you are taking my life. I want to see where you are taking my ministry. I want to see where you are taking my job. I want to see, Lord. Open up your mouth.
Fungua kinywa chako, fungua kinywa chako, fungua kinywa chako, fungua kinywa chako.
Open up your mouth. Open up your mouth. Open up your mouth. Reposi. Ask Him to open up your eyes.
Mwombe afungue macho yako
Like blind Bartimaeus, your eyes must see for you to rise.
kama kipofu Bartimayo. Macho yako lazima yaone,
Your eyes must see for you to endure.
macho yako inabidi yaone ili uweze kuinuka.
Your eyes must see for you to wait on God.
Macho yako inabidi yaone ili uweze kumsubiria Mungu.
Your eyes must see for you to overcome.
Macho yako inabidi kusubiria kuone ili uweze kumsubiria Bwana.
Like blind Bartimaeus, your eyes must see in the name of Jesus.
Kama kipofu Bartimayo, macho yako lazima yaone, lazima yaone katika jina la Yesu, lazima yaone katika jina la Yesu.
They must see in the name of Jesus. They must see in the name of Jesus. Every part of your life where your eyes have been closed, I command those eyes to be open in the name of Jesus.
Kila sehemu ya maisha yako ambapo macho yako yamefungwa, ninaamuru hayo macho yafunguliwe katika jina la Yesu, yafunguliwe katika jina la Yesu, yafunguliwe katika jina la Yesu.
To be open in the name of Jesus. To be open in the name of Jesus. Every part of your life where your visions, where your revelations have been closed over that place by the power in the name of God, as a servant of God, I'm declaring, may your eyes be open in the name.
Kila sehemu ya maisha yako ambapo maono yako yamefungwa kwa nguvu ya Mungu, kama mtumishi wa Mungu, ninatangaza sasa, macho yako yafunguliwe katika jina la Yesu.
May your eyes be open in the name of Jesus.
Macho yako yafunguliwe katika jina la Yesu.
May your eyes be open in the name of Jesus.
Macho yako yafunguliwe katika jina la Yesu.
That mountain that is in your life, that mountain that is in your life, that has been shattered in your life right now, that has been blocking you for a long time, may your eyes be open in the name of Jesus.
Ule mlima kwenye maisha yako, ule mlima ambao kwenye maisha yako ambao umenyamazishwa, umefungwa, ambao umefungwa kutoka kukuona kwenye maisha yako, yafunguliwe sasa katika jina la Yesu.
May your eyes be open in the name of Jesus.
Macho yako yafunguliwe sasa katika jina la Yesu.
May your eyes be open in the name of Jesus.
Macho yako yafunguliwe katika jina la Yesu.
May your eyes be open in the name of Jesus.
Macho yako yafunguliwe katika jina la Yesu.
Be open in the name of Jesus.
Funguliwe katika jina la Yesu.
Be open in the name of Jesus.
Yafunguliwe katika jina la Yesu.
Be open in the name of Jesus.
Yafunguliwe katika jina la Yesu.
I declare your eyes, they must open.
Ninatangaza macho yako lazima yafunguliwe, lazima yafunguke, lazima yafunguke, lazima yafunguke, lazima yafunguke.
They must open. They must open. They must open. They must open. You must see who is fighting for you.
Lazima uone nani anakupigania, lazima uone wale wanakupigania, lazima uone wale ambao kwa ajili yako, lazima uone ile majeshi kwa yako.
You must see those who are fighting for you. You must see those who have been sent for you. You must see the army that has been assigned for you. Open up your eyes.
Fungua macho yako, macho yako yafunguliwe katika jina la Yesu.
Your eyes be open in the name of Jesus. Your eyes be open in the name of Jesus.
Macho yako yafunguliwe katika jina la Yesu.
Your eyes be open in the name of Jesus.
Macho yako yafunguliwe katika jina la Yesu.
Your eyes be open in the name of Jesus.
Macho yako yafunguliwe katika jina la Yesu.
Wait. I'm praying here.
Ninapokuwa naomba hapa, nadhani nacheza cheza.
You think I'm joking. This is not a church where you just come and stand.
Huu sio kanisa ambao unakuja tu unasimama.
Things are happening in the spiritual realm as I'm standing here.
Vitu vinatokea kwenye ulimwengu wa kiroho.
This is not a place to look cute.
Sio sehemu ya kupendeza hapa.
This is the place to fight for your destiny.
Sehemu ya kupigania kwa ajili ya hatima yako.
As a young man, as a young woman, as a father and as a mother.
Kama mtu mdogo, kama baba, kama mama.
Please, when I say open up your mouth, do not play cute with Satan.
Ninaposema fungua kinywa chako, usikae kimya.
Do not play cute with Satan.
Usimchezee shetani.
There's something that must happen.
Kuna kitu kitokee.
Otherwise, your life will remain where you are.
Maisha yako yatabaki kama ulipo.
You will remain where you are.
Utabaki hapo ulipo.
So don't just play with Satan.
Usicheze tu na shetani.
If you can move from where you are, move.
Kama unaweza kutembea,
If you can Ask the Lord to open up your eyes.
Mwombe Bwana afungue macho yako ya imani.
He opened up the eyes of blind Bartimaeus.
Alifungua macho ya imani ya Bartimayo.
He can open your eyes too.
Anaweza kufungua macho yako.
You can see things that you have never seen before.
Unaweza ukaona vitu ambavyo hujawahi kuviona kabla.
You can understand things that you have never understood before.
Unaweza ukaona kuviona vitu ambavyo hujawahi kuviona kabla.
You can endure things that you have never endured before.
Unaweza kuweza kufikiria vitu ambavyo hujawahi kuvisikia kabla.
You can wait for God like you have never waited for Him before.
Unaweza kumsubiria Mungu kama hujawahi kumsubiria kabla.
Because of this prayer right now.
Kwa sababu ya maombi unafanya sasa hivi.
Because of this prayer right now.
Kwa sababu ya maombi sasa hivi.
Your eyes be open in the name of Jesus.
Macho yako yafunguliwe katika jina la Yesu.
Your eyes be open in the name of Jesus.
Macho yako yafunguliwe katika jina la Yesu.
Your eyes be open up in the name of Jesus.
Macho yako yafunguliwe katika jina la Yesu.
Your eyes be open up in the name of Jesus.
Macho yako yafunguliwe katika jina la Yesu.
Your eyes be open up in the name of Jesus.
Macho yako yafunguliwe katika jina la Yesu.
Your eyes be open up.
Macho yako yafunguliwe.
Your eyes be opened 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 up.
Macho yako yafunguliwe.
Your dreams be opened up.
Ndoto zako zifunguliwe.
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 You are here.
Upo hapa.
Every night you sleep,
Kila wakati wa usiku unapolala hakuna ndoto.
no dream. The Bible says, I shall do nothing without letting my prophet know.
Biblia inasema sitafanya chochote bila kuleta manabii wangu kujua.
And we are in the land, you are in the end times right now.
Tupo kwenye nyakati za mwisho sasa.
You are the prophet of God where you are.
Unahitaji nabii wa Mungu hapo ulipo.
If anything is happening in your life, without you knowing, without you seeing,
Kama kuna kitu kinaendelea kwenye maisha yako bila wewe kujapungua, bila wewe kuona,
I remove that spirit out of your life.
ninaiondoa hiyo roho katika maisha yako katika jina la Yesu.
That nightmare spirit, that spirit of nightmare, that spirit that blocks your dreams, that spirit that blocks your revelation, in the mighty name of Jesus, I cast it out.
Hiyo roho ya ndoto mbaya, hiyo roho ya ndoto mbaya, hiyo roho inazuia baraka zako, ambayo inazuia maono yako katika jina la Yesu.
I cast it out.
Ninaiondoa, ninaiondoa nje, ninaiondoa nje, ninaiondoa nje, ninaiondoa nje.
I cast it out. I cast it out. I cast it out. You darkness, you darkness, you darkness, sitting on my dreams, sitting on my visions, sitting on my revelations, sitting on my eyes of faith.
We roho ya giza, we roho ya giza, we giza, umekaa kwenye ndoto zangu, umekaa kwenye maono yangu, umekaa kwenye mafunuo yangu, umekaa kwenye macho yangu ya imani, katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus, command that darkness out.
Naamuru toka katika jina la Yesu, toka katika jina la Yesu, toka katika jina la Yesu.
Command, command, command. Command that darkness out. Say, you darkness, wherever you are, wherever you are, this is no longer your home.
We giza, popote pale ulipo, popote pale ulipo, hii sio nyumba yako tena, hii sio nyumba yako tena.
This is no longer your home. Hear the voice of God.
Sikia sauti ya Mungu, sikia sauti ya Mungu na utoke katika jina la Yesu, toka katika jina la Yesu, toka kwenye ndoto zangu, toka kwenye maisha yangu ya kiroho, toka.
Hear the voice of God. And come out of my life. Come out of my life. Come out of my dreams. Come out of my spirituality. Come out. Disconnect, disconnect yourself.
Jitenganishe naye, jitenganishe naye, jitenganishe naye katika jina la Yesu.
Disconnect yourself.
Jitenganishe katika jina la Yesu, jitenganishe katika jina la Yesu.
Disconnect yourself. Disconnect your life.
Jitenganishe maisha yako, jitenganishe wewe mwenyewe.
Disconnect yourself. Every darkness that has been assigned to your life, every darkness from hell that has been assigned to your business, every darkness from hell that has been assigned, that has been assigned for your joy, in the mighty name of Jesus, step into the position of authority.
Kila giza ambalo limepangiwa kazi kwenye maisha yako, kila giza kutoka kuzimu ambalo limewekwa juu ya kazi yako, kila giza ambalo limepangwa, ambalo limepangwa kwa ajili ya furaha yako, katika jina la Yesu. Ondoa kwenye mamlaka katika jina la Yesu.
Begin to command that darkness to cease out of your life, to cease out of your life, to cease out of your life.
Anza kuamuru litoke katika jina la Yesu. Anza kuliondoa katika maisha yako. Linyamazishwe katika jina la Yesu. Linyamazishwe katika jina la Yesu.
Enter your life now.
Ingia kwenye maisha yako sasa.
Command that spirit out.
Anza kuamuru hiyo roho.
Enter your salvation now.
Ingia kwenye wokovu wako sasa.
And command that darkness spirit out.
Na anza kuamuru hilo giza sasa.
Enter your career now.
Anza kwenye kazi yako sasa.
And command that darkness out.
Na anza kuliamuru hilo giza litoke katika jina la Yesu.
Enter your academics now.
Ingia kwenye elimu yako sasa.
And command that darkness out.
Na uamuru hilo giza litoke katika jina la Yesu.
Command that darkness out.
Amuru hilo giza litoke katika jina la Yesu.
Young man, begin to pray.
Anza kuomba.
Command that darkness out now.
Na kuamuru hilo giza liondoke katika jina la Yesu.
Command that darkness out.
Wewe giza ondoka katika jina la Yesu.
Out of your body.
Toka kwenye mwili wako.
Out of your health.
Toka kwenye afya yako.
Out of your salvation.
Toka kwenye wokovu wako.
Out of your life.
Toka kwenye maisha yako.
Out of your family.
Toka kwenye familia yako.
Command that darkness out now.
Amuru hilo giza sasa liondoke katika jina la Yesu.
Command that darkness out.
Amuru hilo giza liondoke sasa katika jina la Yesu.
There is power in your mouth to drive demons out of your home, to drive demons out of your destiny, to drive demons out of your career.
Kuna nguvu kwenye kinywa chako kuondoa mapepo kwenye maisha yako, kuondoa mapepo kwenye kazi yako, kwenye hatima yako, kuondoa mapepo kwenye maisha yako.
Use that power in the name of Jesus and drive every setback on your way.
Tumia hiyo nguvu katika jina la Yesu na uondoa kila nguvu ya dhambi kwenye maisha yako, kila kurudisha nyuma kwenye maisha yako, iondoe katika jina la Yesu.
Every setback that is in your way, drive it out in the name of Jesus. Every mountain that is standing on your way, drive that mountain out in the name of Jesus.
Kila mlima kwenye maisha yako uondoe mlima katika jina la Yesu.
Every sickness that is standing on your health,
Kila magonjwa ambayo